Yesu asifiwe. Sikiliza, nataka nikuonyeshe. Soma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, ile sura ya 5 leo mstari wa 7. Wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Nataka nikuonyeshe kitu. Ile birika zamani za Israel ilikuwa ni birika au hema, au tunasema ni kama ni swimming pool, sawa, au kisima ambacho kiliandaliwa mahususi kwa ajili ya kuponya watu. Malaika akishuka kutoka juu anayetibua maji. Akisha kutibua maji, yale maji yakitibuka, unatakiwa uingie kwenye yale maji. Na ukiingia kwenye maji, shida yote ulionayo inaisha. Unaona? Sasa kuna mtu mmoja amelala pale, yeye hana mtu wa kumweka wapi, na kila anapojikongoja kwenda kuingia kwenye birika, kuna mtu mwingine anatangulia kabla yake. Kwa hiyo tafasiri yake ni kwamba anabaki pale. Unaelewa? Wakati unasema kuna namna nifanikiwe kwenye biashara, kuna mtu anachukua chakula ya biashara yako, unabaki pale pale. Kuna mtu anaelewa vizuri hapa? Wakati unaanza masomo ulikuwa unafanya vizuri, umeenda kuna mtu mbadala yako. Madarasa, darasa la kwanza ulikuwa namba 1, darasa la pili namba 1, darasa la tatu namba 1, darasa la 4 akatokea mtu mbele yako akachukua, darasa la 5 akachukua. Kuna mtu anatokea wapi? Mbadala. Sasa kama wewe ndio ulianza, kwa nini ruhusu iende? Wazazi mnaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni roho. Haleluya. Bado hamjanielewa vizuri. Kwa hiyo mtu akamwambia Bwana, sina mtu wa kuniweka wapi? Birikani. Sasa alipomwambia Bwana, Bwana akamwambia basi jitwike godoro lako ufanye nini? Uende. Bwana akaingilia kati. Okay, namba 2. Namba 2 nasema hivi, kitu au mtu kutoweka kabla ya kupata. Namba 2 inasema kitu au mtu kutoweka kabla ya kupata. Unanipata vizuri? Kuna watu wanapigwa na hiyo vita yako kwa sababu wanakusaidia. Adui hapendi kuona mtu ambaye ameweka maagano naye anafanikiwa. Sasa kwa sababu unataka uzae bila kwenda kwa mganga, inawezekanaje? Wakati yeye anataka kwenda kwa mganga ili apate watu, alafu unakimbilia kanisani. Anakuja anasema, kale kama mwinjilisti kale, ngoja, ngoja, kale kama mwinjilisti kale, ngoja. Anakuja kwangu, vita si yangu ni yako. Unanipata vizuri? Kwa vita inakuja kufanyika kwenye familia yangu ambayo si ya kwangu. Mimi sina vita na adui, ila vita ni ya nani? Ya kwako, kwa sababu mimi nimekuja kutanguliza kifua mbele. Kwamba yeye kama anataka kupiga huyu, piga kwanza mimi. Si sawa? Piga kwanza hapa. Kwa ile ubabe naoweka kwa ajili ya Yesu, unakuja kuponza familia. Ndio maana tunasema una kazi ya kumwombea anayekusaidia kwenye haya maisha. Sijui kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una kazi ya kumwombea mchungaji wako kwa sababu unabeba maono ya kanisa. Si sawa? Sio unanipata vizuri? Una kazi ya kuombea mume kwa sababu ndio unabeba maono ya familia yako. Si kuna mtu ananielewa? Una kazi ya kumwombea bosi wako kwa sababu ndio anafanya uishi. Ndio anayekupa pesa. Ndio anayekufanya ung'ae hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Una kazi ya kumwombea mno, kwa sababu bila kumwombea vita yako inaenda kupigwa kwake. Taelewa tu, ngoja twende. Ngoja twende. Inafika mahali unaahidiwa kitu kizuri. Mshawahi kuona kwamba marehemu aliniambia atakuja kunifanyia kitu fulani na fulani afa akafa. Watu wanaotafuta maisha wananielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotafuta haya maisha hapa duniani wananielewa vizuri. Kuna wakati unafanya jambo, unaahidiana na mtu kitu, alafu yule mtu anatoweka kabisa. Anatoweka bila sababu ya msingi. Alikuwa ni mtumishi, anatumbuliwa kwa sababu tu amekuahidi kukusaidia, Adui anatengeneza vita naye. Kama hajakaa sawa sawa, hakuna kitu kinaendelea. Kwa unajikuta umebaki peke yako. Utaelewa vizuri. Ngoja tuende. Twende na muda. Namba 3 nasema hivi. Namba 3 nasema kuahirishwa au kusogezwa mbele. Hizo ni dalili ambazo ukiona kwenye maisha yako zipo, basi ujue kuna namna adui anakuchezea kuliko kawaida. Jambo kuahirishwa au kusogezwa mbele. Wangapi walishawahi kupanga madili mazito alafu yakasogezwa mbele na hayajawahi kurudi mpaka leo? Haleluya. Wanafanya biashara wananyosha mikono, wanaelewa. Wanaelewa. Kwa hiyo kuna dili unapanga. Unasema okay, sasa ngoja nichukue huu mkopo. Nichukue huu mkopo nikalime shamba. Unachukua mkopo, wenzio wanalima kweli na mazao yapo. Wanakwambia ese twende. Twende Mbeya pale Kyela kuna mpunga wa kutosha. Unachukua milioni 30 unakimbia Kyela. Unafika unaingia kwenye shamba unalima. Shamba lako peke yako linakauka. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ile nyumba yako ambayo umechukulia mkopo inakuja kufanya nini? Kuuzwa. Sio kwamba umeshindwa kulipa. Sio kwamba mazao hayapo pale, hapana. Adui hataki wewe uinuke. Unanipata vizuri? Shetani hataki ufanye nini? Uinuke. Kuna biashara unafanya kila siku, wewe haunaga faida. Kila siku haunaga nini? Ikipatikana faida inaenda kwenye madeni. Kuna mtu ashakuta na hiyo hali, nafikiri anaweza akanielewa. Yaani wewe unafanya biashara, alafu wakati unafanya biashara sio kwamba hauuzi, unauza. Unatoka kwa siku laki ngapi kulingana na biashara yako, unapata faida ya maana. Lakini hiyo faida sasa, njoo nyumbani, piga hesabu, huna hata 10, yote kwenye madeni. Haya mambo kuna watu wanachukulia kawaida kawaida, lakini ukikaa ukafikiria maisha yako yalikotoka mpaka ulipo utanielewa. Ukikaa ukaendelea kuona wapi unaenda utanielewa. Utaelewa nini nafanya. Pointi ya 5. Alafu tuende kidogo. Tena kwenye pointi ya 5, alafu subiri hapo tusome vitabu kadhaa. Nimetoka kwa hapa vitabu, sawa? Okay. Fungua kitabu cha Kumbukumbu Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Ile sura ya 28. 28 na ule mstari wa 30. Nataka nikuonyeshe jambo ambalo ni gumu kidogo ambalo utalielewa. Biblia inasema hivi, utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Nirudie au tumeelewa? Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Tafsiri umeolea mtu mwingine. Wanaume tupo hapo, unasema vita ni vita mra, si ndio? Vita ni vita, niende nikachumbie mimi alafu mwingine abebe. Vita ni vita mra, sawa? Lakini shida sio yeye, shida ni roho iliyoko nyuma yake.